Warehouse Masaki tarehe 1 mwezi wa 10. Yo, it's nice kumwona Nyashinski for the first time. By the way, jinsi ya kupata ticket ni easy, simple and clear. Nenda ka download app ya Nilipe. Ukifika pale unaweza ukanunua tiketi yako kwa urahisi kabisa kwa 80,000 tu za Kitanzania. Unaweza ukanunua tiketi yako kwa urahisi. Nataka nikukumbushe tu kwamba tarehe 1 mwezi wa 10 ambapo ni siku ya kesho, mapinduzi heavy ya kiburudani yanaenda kufanyika pale. Okay, here we go, Nyashinski. Oh, he's so handsome. Ana track kali, ana baby baby, lakini pia ana track kama Mungu Pekee, Malaika. Okay, ana track kali ambazo zimeendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi. So kwa wale watu wote ambao walikuwa wanamsubiria Nyashinski, tuko na Nyashinski. Here we go. As you can see, the guy is so handsome. By the way, from Kenya to Tanzania, kuelekea ile tarehe 1 mwezi wa 10 anaenda kufanya ubabe mkubwa sana wa kiburudani pale Warehouse Masaki, na itakuwa ni live kabisa with the live band. Bana, we have Nyashinski in the house tangu mwaka 1999 to now, and now finally yuko Tanzania kufanya show kwa mara ya kwanza. We have Nyashinski in the house. Yo. Jinsi ya kupata tiketi yako ni rahisi kabisa. Nenda sasa hivi ka download app ya Nilipe. Ukifika pale unaweza ukapata tiketi yako kwa 80,000 tu za Kitanzania. Unaweza ukaendelea kupata tiketi yako kwa urahisi kabisa. Tuko live East Africa TV and we got Nyashinski in the house. Yeah, I said. We got Nyashinski in the house kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania. Oh, it's such an honor kwa sababu okay. Hi. How are you, Nyashinski?
I'm fine. How are you?
It's been an honor to finally meet you.
Thank you. Thank you very much.
Okay, unajisikiaje? How was your flight?
The flight was okay. It was short, but very early in the morning. So we are still sleepy. We are still waking up. But I'm very happy, very, very happy to be here.
Okay.
Yeah.
Watanzania wengi wamekuwa wakibang na ngoma za Nyashinski huku wakisubiria show. So kitu gani ambacho cha tofauti tutamuona Nyashinski pale tarehe 1 mwezi wa 10 ambao ni siku ya kesho akikifanya?
Unajua, nashukuru sana mafans wangu wote wa Tanzania, yani wamenisupport kutoka I think over 20 years. Na kuna difference between, kuna tofauti ya kusikia ngoma kwa radio na kuona show ikiwa live. Unaona? So tunataka kuleta hiyo live experience for the first time in so many years. Na hiyo ndio experience tunataka kuleta yani.
From 1999 mpaka sasa hivi umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao hawanaga publicity stunt, hawanaga mambo ya showbiz. Una maintain vipi fame yako?
I think hapo nitasema ni first ni obviously Mwenyezi Mungu kunipa afya kuweza kuendelea kufanya kitu ambacho na enjoy sana kufanya, alafu pia support ile nimeweza kupata kutoka kwa mafans wangu wote all over the world ndio imeweza kuniweka mahali fulani, yani they know from me it's just expect good music. So that's always the relationship I've had with the fans, and of course God giving me good health. That's all you can ask for.
Okay, najua umechoka, ngoja nikupe swali la mwisho. Ni msanii gani kutokea Tanzania ambao unatamani sana kufanya naye kazi kwa sasa hivi ambapo upo Tanzania?
Wengi, wengi sana, wengi. Yani unajua shida ukuanga ukitaja mmoja unakaa ni kaa unachagua
Hauchagui, hauchagui.
but wengi, yani wasanii wengi Tanzania tunawaheshimu sana. Unajua Kenya tunawaheshimu sana. Wengi wao wanakuja, wanapiga mashow nini, tunawakubali, we host them well. It's always a pleasure. Mi huwa nasema East Africa yote, yani we really should be one country, you see. I hope in the future, hata kama ni 30, 50 years from now, we'll just be one country because we're all brothers and sisters at the end of the day. Yes, nothing but love and respect.
Okay, karibu sana Tanzania. We got Nyashinski in the house, my man. Karibu sana Tanzania. By the way, tuko live East Africa TV na ni tarehe 1 mwezi wa 10 kwa siku ya kesho Nyashinski anaenda kufanya mapinduzi heavy ya kiburudani. By the way, kwa wale watu ambao watakuwa hawamjui Nyashinski ni nani, mtakuwa mnafeli kwa sababu ametoa ngoma kali.
Mungu Pekee 2016, 2017 akatoa Malaika, track kali, lakini pia ameanza mziki mwaka 1999 akajiunga na kikundi cha Kleptomaniacs ambapo mpaka sasa hivi pia anaendelea kufanya vizuri. By the way, alikuwa kimya kidogo lakini amerudi kwenye game na anaenda kufanya show tarehe 1 mwezi wa 10, ambapo ni siku ya kesho, ambapo mapinduzi heavy ya kiburudani. By the way, tunamuescort kwenye gari Nyashinski ili tu aelekee hotelini, sehemu ambayo atapumzika. Alafu as you can see him kwanza, the guy with the black, alafu kila kitu kitakuwa under control. By the way, usisahau kupita kwenye page zetu za Instagram pamoja na YouTube East Africa TV, tuko live EATV. Tunaendelea kumescort Nyashinski akielekea tu kwenye usafiri ambapo utampeleka directly mpaka hotelini ambapo atafikia mpaka siku atakapofanya show ambayo ni siku ya kesho tarehe 1 mwezi wa 10.